Hiyo inakuwaje? Mimi naitwa Presenter Kai na niko na mwanangu hapa naitwa Shampoos Show. Zidi kutufuatilia kila angle ya mitandao ya kijamii utatupata. Tuko na mwanetu anaitwa Chibo Dee Kinga.
Kinga cha moto, mwanaharakati aliyebaki, yani ukimtoa Kaa La Moto mimi ndo naonyesha hizi hesabati. Yeah man.
Tunashukuru sana kwa Kubwa Studio kwa kutupatia nafasi ya kufanya hii interview. Kubwa Studio ni one of the biggest recording studio ambayo iko Mombasa, Kenya, ndani ya Bamburi Kisauni, maeneo ya Kiembeni hapa hivi. Tuko na mwanaharakati anaitwa Chibo Dee Kinga cha Moto. Umemtaja Kaa La Moto, kitu gani unakiona kwa Kaa La Moto ambacho unakipenda zaidi?
Mimi kwanza namshukuru sana Kaa kwa sababu yeye ameni-inspire na pia zile movement zake kuhusu mambo ya historia ya Swahili na pia vitu vingi ambavyo upo navyo, yani na respect kwa sababu namuona mbali. Kama juzi nilimpigia simu bado yuko kwenye tour yake TZ, nikamwambia hapo ulipo hapo sipo. Kwa sababu gani? Sasa hizi tuna present East Africa but you are the next big thing in Africa. So kaza hivyo hivyo, ile flag ambayo unaipeperusha sasa hivi inafaa ipeperushe Afrika mzima na dunia wakutambue, sio East Africa peke yake. So Kaa La Moto namheshimu sana movement zake anazozifanya kuheshimisha hip hop East Africa na Afrika kwa ujumla kwenye lugha ya Swahili. So na respect sana my OG Kaa La Moto Kiumbe.
Kaka Chibo Dee, umezungumzia Kaa.
Yeah.
Nilikuwa ninaangalia zile interview zenye anafanyiwa Bongo kule, na nikawa kwa kiasi fulani nahisi kama mbona mwamba hapewi maua yake 255, 254, lakini ameingia kule ni kama legend kule, mkali fulani kule, ni kama ambaye anamwagiwa maua sana, lakini ni kama huku kwetu bado hawataki kumpatia maua yake. Nimefeel hivyo, unaonaje?
Yeah, mimi pia naona sasa hivi ni nafasi kwa sababu hata ukienda Bungoma, ukienda Eldoret, ukimtaja Kaa La Moto, wale wanaofuatilia muziki ya hip hop na tamaduni kwa ujumla wanamjua Kaa La Moto. So it's time now kupresent East Africa kwa sababu ile level ambayo yuko nayo sasa hivi Kaa La Moto sio ya Swahili kwamba ni Kenya pekee yake, kwa sababu kama alivyozungumza juzi kati ama jana kwenye TBC, alizungumza Kaa akasema kwamba hip hop Swahili na Swahili ni lugha pekee ambayo ndo lugha kubwa zaidi Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa kama Watanzania wanafuata lugha ya Kiswahili zaidi ya Kenya, basi wamempokea Kaa La Moto zaidi ya hawa wa Kenya tunavyompokea Kaa, kwa sababu naamini Tanzania wana resemble kubwa ya Kiswahili language. Kenya tunachanganya lugha nyingi, lakini bado hivyo hivyo Kenya tunazungumza lugha yetu ya kitaifa ni Swahili, lakini sasa hivi naona lugha ya taifa imekuja kwenye Kiingereza sana, kwa sababu labda mkataba kimradhi, kwamba labda Kenya inazidi kupanua kisiasa, kimaendeleo zaidi, kwa wanaona wakizungumza lugha ya Kiingereza watakuwa na wepesi wa kuheshimika nje ya taifa na dunia mzima. Kwa hiyo Kaa naona ni wakati wake saizi yuko Tanzania, na naamini pia atakuwa nchi zingine, sio Tanzania pekee. Kwa lugha ile ambayo ipo, heshima yake Kaa La Moto bado ipo, kwa sababu hata sasa hivi ukimhoji marapa wote ama MCs wote kutoka Kenya ama East Africa, kama Professor Jasham Salute, kama kina AY, kina Fidi, wasanii wote, kina Nikki Mbishi, Baba Maliki, malegendari pia, ni watu ambao wamempa maua. Kwa hiyo kama msanii kutoka Kenya ambaye ana present flag ya Africa ni anaitwa Khaligraph Jones, na ambaye role model wake ni kina Fid Q na kina Professor J, lakini Professor na Fid wameamua kumpa maua Kaa La Moto, kwamba Kaa La Moto sasa hivi ndo wanatuwakilisha kwenye Swahili hip hop. So it's time now wa Kenya tujue, oh, so tuko na original yetu ya Kaa La Moto Swahili hip hop. Sio lazima tusikize Bongo, sio lazima tusikize wapi, tupo naye Kaa La Moto, tumpe nafasi ili tunapozidi kusonga zaidi. Naamini sasa hivi ashaniachia ile nafasi, kwa sababu tulikuwa tunagongana gongana, ndio maana kulikuwa kuna wakati fulani nampitia kwenye baadhi zangu kwamba Kaa La Moto hivi na hivi na hivi something, kama watu walikuwa rahisi tuna beef, lakini Kaa La Moto amenikuza vingi. So naamini anavyoenda kupresent Africa, mimi ndo time pia kupresent Kenya na East Africa, kwa sababu unajua mzazi unapokaa naye kwenye boma mtagongana gongana, lakini mzazi anapotoka anakuachia mamlaka wewe ya kuendeleza familia. Basi ni muda mwafaka wa mimi kuamua kusongesha hip hop Swahili, ili anapokanyaga yeye, anapoondoa alama, na mimi nakanyaga vile vile, kwa sababu naamini ametutengenezea njia sisi kama artist wa Kenya na East Africa kwa ujumla, kwa sababu naamini Swahili ndo lugha yetu na Swahili ndo lugha kubwa zaidi Afrika. Kwa hiyo tuko nao uwezo wa kuhamasisha ama kuzungumzia matakwa yetu kupitia nyimbo kwa lugha ya Kiswahili.
Buda unaongea sana.
Sio kwamba naongea sana, naongea vya maana, sijaongea sana, naongea vya maana.
Kwa nini kila kitu ni mistari buda?
Hatuja kuja kuhoji kwa mistari, lakini ulivyosema kwamba naongea sana, mimi naongea vya maana. Ndio maana kuna mstari nilizungumza kwenye ngoma yangu ya damu, nasema kunifananisha mimi na marapa wengine, bora mwache mfanye shughuli zenu zingine, maana naimba vya maana, wao wanaimba vya lana, ndio maana tabia zetu haziwezi fanana. Kwa mimi huwa kitu ambacho nafanya nafanya harakati, kwa hiyo nazungumza vya maana. Kuna marapa wengine wachache ambao wanazungumza vya lana, kwa sababu sio sawa, sio sawa kabisa unapokuwa mwana hip hop halisi ambao unahamasisha jamii, alafu unaimba vitu vya lana, matusi matusi, kusifu mihadarati, wakati wewe ndo mwanzo uhamasishe vijana kuacha mihadarati. So ni bora kumpa shavu Simple Boy alosema tuache mihadarati kuliko marapa ambao ni wazuri lakini bado wanaimba mihadarati.
Ngoja, ngoja. Huyu jamaa kila kitu ni mistari. Atanikonya mimi huyu hapa. Sasa wacha nataka tumpatie shampoos. Nataka tumpatie challenge Chibo Dee. Mi bro nataka nikupatie dakika chache sana. Echo 254 atatuwekea beat. Utuchanie. Nataka hii ya kwanza ujisifu. Alafu ukishajisifu baada ya dakika moja ya kujisifu, Shampoos atakupatia mada nyingine. Alafu tuone kama hii maneno ulikuwa umeikram ama nini. Echo 254 tupe beat, alafu Chibo atupatie ajisifu hapa.
GG is Chibo Dee Outer HRG, niko ndani ya kubwa na niko na Kai na Show Boost. Nachochana wengine wanachojua kwamba Chibo nani, Chibo mistari na bana pua. Oh mama, kama Sharo bilionea amesimama. Mimi mwanaharakati na wala sinaga lana. Mimi na flow nyingi nyingi, flow dingi dingi, Chibo Dee ndo nani yule anapilisha kama bangili. We ni rapa gani unafananishwa na mi? Mi ndo yule MC ambaye ni kioo cha jamii, we ni choo cha jamii, sio kioo cha game hii. Natangaza po po kama soko, na wapa na arfis na wagonga kama ngoto. Wanavobana na mimi na wacharaza, mi ndo rap MC na wala na waka pada na wapa ladha, wachache wanapaka poda na wapa zaga, zigi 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 zigi, wigi wigi wigi, mi ndo Chibo Chibo Dee kwenye mchano wanavo please, wanasema na wa bleed oh. Navochana wengine wananuliza nani anachana, mwanaharakati alebaki alisia toka mwambao kanda ya pwani Mombasa, na represent hip hop no kalknasa, shika kipaza, wengine wanashangaza MC ni nani na sasa haishi ada navochana tu, wengine watani boa, lakini kama vile na wala sijapodoa, mi ndo rap MC mwanaharakati na hii jamii naielimisha kupita mistari hii. Swahili rap Chibo Dee na e-present after Kaa La Moto, mi ndo nafuata hizi senti kutoka Kenya present 254 na wala yeah.
Ngoja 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 ngoja. Baada ya kujisifu, Shampoos tumpe topic gani?
Aha.
Acha tupatie moja ya Susumila, tuelezee Susumila, tupatie story moja ya Susumila.
Kama utamsifu utamdisi sawa, lakini ongelea Susumila. Echo 254.
Oh yeah. Oh yeah. Susumila. Yeah. Yeah. Wamesema niongelee Susumila. Susumila legendary wa pwani na sio zila. Sijasema kwamba na zila. Huyu mshikaji anajua kuimba na pia na soko. Wengi wanasema nakuja na soko poko. Mshikaji wake sio Esco. Nachosema mshikaji wake ni Joe 001. Juzi alikuwa Bongo kwa harakati zaidi. Namuita Susumila na huyu mtoto anafaidi. Yaani kila siku mshikaji ana busara, sio kama mtoto Idi, kila siku hatia sara, anaitwa Susumila. Yusuf Kombo nakala ukifata basi wote utafata mkombo. Anasema kachirerwazi lugha kwakwe ni Kigiriama. Ah, Susumila bana, na kuheshimu sana. Unachochana Susumila sio zikama bana. Rudi kwenye hip hop, acha kuimba me. Na wala wengi wa kiss wakisha senge be. Ngoma yako ya Momani imebehave sana, ndio maana hili soko letu tunalipenda sana. Susumila anatoka pwani, amepresent toka enzi ya siasa duni, na si marapa wote tukasema tunacho huni. Susumila apewe maua yake kabla nife na mi, ndio maana yuyu amerepresent sisi. Kala ni Kigiriama na sio anakiimba kiki, yani kala ndojo sojo vijo haho siho haho ya mistari ya Susu bado kama inaya.
Ukasikirwa wewe, ukasikirwa, ngoja ngoja. Hey!
Yeah. Aha.
Ngoja. Echo tuanzie beat. Nataka sasa utupatie freestyle kuhusiana na hali ya uchumi wa Kenya. Wa Kenya wameongezewa tax sasa hivi. Tupe freestyle hiyo. Echo twende kazi.
Yeah. Aha. Hii inaenda kwa wote, cabinet secretary yote ya president, kwa sababu inauma sana wa Kenya. Yeah. Kwa content creator 15% zinakatwa. Captain Nyota, pesa utaipata. Uchumi unashuka, vitu vinayumba. Hii ni Kenya yetu au ni Kenya ya wenzetu? Baba wa taifa, hola hoja, kama ni uchumi na sisi tupate soga. Tunavyopiga uchumi da, unavyopanda mafuta, gharama ya maisha. Hata mpenzi wangu siku hizi ananisutisha, anasema maisha magumu. Kwa hiyo ukitaka busu na pia ulipie na ndumu. Ah, sio kahaba, sio kisaba, sio kukaba, wahuni wengi na wizi umetaradadi. Tunapiga hizi vita na sasa na kambi kadi. Mimi na ndui bro, na mimi ni Mkenya, nilipiga kura safi kudumisha kumi, ila huu uchumi naona kama ni wakihuni, basi Hustler Fund na mimi siniokoe jahazi au fuliza ya kwangu sinaga fata kazi. Ah, wapi vijana watapata kazi? Tozo ni nyingi, wa mama wanalalamika kila kukicha, wengine bado wanazulumika. Hii ni Kenya yetu au ni Kenya ya wenzetu? Presenter Captain Nyota au wapi wanaopoka sasa? Wengi washakwisha. Niko na mshikaji anaitwa Presenter Kai Kai Kai. Sasa tunajivunia uhai, sisi sote ni Wakenya na mimi tutajidai. Shauzi Show, respect my brother. Hii content creation na katwa 15% hivi, wapi tutapata gari? Tukipanda gari ni Uber na Buba, tunalipa pesa. Pia rais wangu naomba lesa pakisha. Kabla niseme la mwisho, namwomba baba wa taifa ambaye William Samoei Ruto basi apunguze kidogo hii gharama ya maisha, maana kila siku tunapokwenda na hisi tutakwisha. Hii ni Kenya yetu, ila Kenya nchi ajabu. Lakini sasa hii ni Kenya nchi ya maajabu. Mimi ni mwana harakati, mwana hisabati, sio kibabu, lakini mistari yangu itagonga ikulu ya babu. Kama Eric Omondi akaleta matangazo hobe hobe, mara akatekwa, wengine kwa maandamano ikafukuzwa, sio nesheta. Wengi wanapigwa mabomu, napigwa risasi, wengine wanakwepa na vipuzi vya machozi. Da, ni Kenya yetu, tuidumishe tu kwa uchumi. Namwomba baba rais apunguze huu ushuru, at least na sisi pia tupate kodi, tuweke vitambi. Tumekonda kina Kai, tumenona kina Kai, tumezona, lakini kila siku tunakaa tunasonona ka corona vile tulivyopigika na maisha. Hii ni Kenya yetu, na sasa sijedhalilisha, mimi ni Mkenya halisi.
Ngoja buda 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 buda, nakupa maua yako mwanangu. Ai!
Respect kubwa sana, respect kubwa sana, respect kubwa sana.
Ai! Hii imetoka hapa kwa kichwa.
Yeah, hiyo unajua mimi ni mtu wa mitindo huru, freestyler. Kwa hiyo huwa nawaambia watu kwamba ukimtoa OG na Kaa La Moto hapa Kenya kuna rapa kunitishia, na naamini hilo kwa sababu mafreestyler ni kidogo, wale waandishi ndo wengi, lakini kitu ambacho tunazingatia pia itifaki ya sanifu, lugha ambao unaitumia ni gani, kwa sababu wengi wanapitisha matusi kwenye hip hop ambayo sio. So hiyo nitazidi kuambia marapa, najua wako marapa wengi sana ambao wanajua kufanya, lakini nawaambia kitu kimoja. Juzi kati walikuja wakasema Chibo Dee ndio rapa ambaye anajisifia sana, tutoe kazi tuone anachokifanya. Mimi ndo msanii peke yake kutoka Kenya, kutoka East Africa ambaye naweza maliza miaka 2 sijatoa ngoma alafu nikatrend hata kwenye video zako. So nafanya matukio kila uchao kwa sababu naongea na umma. Kama vile rais wa mziki Kenya anajiita Eric Omondi kwamba anaweza asifanye matukio ya kufanya ngoma ama kwenye mastage show, lakini ana brief watu kile kitu ambacho kinatokea. So mi huwa naenda na wakati, nikiona kuna jambo fulani kama vile mada ambayo mmenipea kuhusu uchumi, nimependa kwa sababu ndo njia pekee ya kuongelesha Wakenya kujua uchumi umepanda, kwa hiyo tozo pia zimekuwa juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia apunguze kidogo katika wapange wapunguze kidogo, at least maisha yetu yao ya gharama ya chini. Na pia kama ni mfumo wa maisha kupanda kwa dunia nzima tukatai, basi tufanye jambo moja tu. Tunaomba pale Ikulu, pale wabunge wanapopanga katika nani yao, wafanye tu kitu kimoja. Kama maisha yamepanda, vitu vimepanda bei, bei na sisi nasi mishahara yetu ipandishwe juu, kwa sababu mishahara inabaki vile vile, vitu vinapanda. Hapo ndo tunapata changamoto. Lakini alau ingekuwa mshahara unapanda na vitu vinapanda, wala kusingekuwa na shida. Yeah.
Big respect mazee. Chibo Dee, Kinga cha Moto. Jamani fire. Bro, when fire.
Mimi nataka kumalizia na hii. Nataka kuwa kama mtangazaji na hii K na B. Mimi ndo presenter Kai na wala mimi sijajidai, najivunia uhai. Nimeshika mic na kipaza sauti. Wengi wanasema kivipi huu mauti wa sauti? Ah, Presenter Kai unaweza kumfollow TikTok, Facebook na Instagram mpaka YouTube ni Presenter Kai. Nashika mic na hii nasema kuhusu huu nabii wa mkono wa kulia anaitwa Presenter Shampuzi kwenye show sio show ya show majozi ile ya njoo njoo ya Susumila we unakauta. Fuata hii show Instagram, Twitter na TikTok na YouTube. Utafuata The Shampoos Shows.
Ambao ni mwamba hapa anakomaa na hizi kazi. Alafu wanangu mjue nini? Nikiacha mambo ya hip hop na harakati, mimi pia mtangazaji jasiri kimandonga kwa vibe kama zote, lakini oh samani tunasema Ristoti au wote, mimi ndo nimetoa hit song mzee. Alafu Diamond akakopi na mwanawe Rom Jones. Tunaonaga lakini tunaishi nao. All in all, ni pia maneno ya mwisho ulikuwa naonesha tu.
Kasikirwa wewe. Maneno yako ya mwisho kwa sekunde.
Yeah, naomba mashabiki waweze kunifuatilia pale.
Kwanza unaenda TZ.
Yeah, kwanza naenda TZ tarehe 4, niko na show Temeke, Dar es Salaam, mpo Afrika, ndani ya Tandika Davis Corner kuna mashambulizi ya show ya kibabe, tunasema Bongo Kenya Vibe. Tuna vibe na kina Saa Nature, kina Chidi Benz, kina Maarifa, kina Gitaa, yani wasanii kibao, kina Sajo Icon. Alafu Kenya tunatoka na wanangu kama vile Pide Hurricane, tuko naye Master Kimbo the Street Major, alafu tuko naye Trio Trionea, tuko na wasanii wengi kama kina Lavido na wengine kibao ambao tuko nao kina Fikol, yani wasanii wapo wengi kwenda kupresent ile tamasha la Bongo Kenya Vibe. Nawaambia washikaji kwamba mi sio mgeni kule, mi ni mwenyeji. Nishafanya rap battle na wanangu kina Kado Kitengo, kina Sako Jize, yani wanangu kibao. Kwa hiyo kule mi mwenyeji, najua tikadi za Temeke, na pia nimeelekeza watu kwamba ninataka kuzungumza jambo moja. Mshikaji alale pema Malcolm P, yeye ndo alifanya mimi nikapenda Temeke na nikapenda TZ. Katika ile ngoma yake Tukutane Pale Pale na kina Sanecha, yule jamaa hakupendwa mwambao, hakupendwa Kenya, lakini akatoboa mziki wake kupitia TZ. Wakati TMK walimkubali wakafanya ngoma Tukutane Pale Pale. Kwa hiyo katika wale wanangu ambao tunaenda show, ambao mnakuja show, oya wanangu wa Mbagala rangi tatu, wanangu wa Davis Corner, wanangu wa Yombo, wanangu wa Soyobo kule chini madukani mapipani, tukutane Temeke Tandika mpo Afrika. Alafu tunasemaje ujue? Naimba ile ngoma Malcolm P. Naomba tukutane tena ndani ya Mpo Afrika.
Ehe.
Naomba tukutane ndani ya Mpo Afrika. Sitopakumbuka mama we, najua utakumbuka. Presenter Kai, najua utakumbuka. Usikose kuja, usikose kuja, usikose kuja, shas bado na kungoja. Kama utakuja wanawe itakuwa so. Hey. Kama fujo mwanawe, tuko na wanangu wa Temeke Mapanga. So big respect kwa wale wale organize show yote na wapenda wote. Mimi ndo Chibo Dee, sijasema nimalizie lakini namalizia kwa sababu muda unanipa kisogo la unipi sharapa. Unaweza kunifuata pale YouTube @ChiboDee, unaweza kunifuata TikTok @ChiboDee, Instagram @ChiboDee na mitandao yote yani Chibo Dee, CHIBO, alafu naandika DEE. Unanipata, tunaendelea kuzungumza, alafu mimi ndo mwanaharakati peke yake nilobaki.